Taarifa za mauzo ya vitambulisho vya wamachinga awamu ya pili kwa mkoa wa Mwanza zinaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya ya Ilemela ni ya mwisho katika mauzo, kwani imekusanya asilimia 20.87 tu ya fedha, ikifuatiwa na Sengerema yenye asilimia 22.52. Nafasi ya sita imeshikwa na Magu iliyokusanya asilimia 37.05, wakifuatiwa na Buchosa yenye asilimia 44.42. Nafasi ya nne imekwenda kwa wilaya ya Ukerewe ambayo mpaka sasa imekusanya asilimia 47.88. Kwimba ni ya tatu yenye asilimia 54.28. Halmashauri ya wilaya Nyamagana ambayo ndiyo jiji la Mwanza imekamata nafasi ya pili kwa kukusanya asilimia 67.72. Na halmashauri ya wilaya ya Misungwi ndiyo inayoongoza kwani tayari imeshakusanya asilimia 80.40 za fedha za vitambulisho hivyo awamu ya pili. Akiwa ameambatana na kamati yake ya ulinzi na usalama mkoa, John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, na hapa ameamua kulivalia njuga suala hilo katika kikao hiki kilichofanyika kuanzia majira ya saa 1 usiku na kwenda hadi usiku wa manane, kikibaini baadhi ya watendaji wa halmashauri kuzitafuna fedha hizo za vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo vilivyotolewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli awamu ya pili.
Hapana.
Umeshindwa kupata vitambulisho kutoka Kayenze kuja hapa mpaka kutokea saa 6.
Hapana, yaani
Au lidharau maagizo.
hapana mkuu.
Sasa
Vitambulisho viko ofisini.
ni kuruhusu uende ukavichukue?
Ruhusu.
Haya. Na kuonya. Sisi tuko hapa mpaka asubuhi, ndio kilichotuleta.
Sawa.
Sio kwamba hapa sisi tunaondoka. Na kuonya. Nenda kalete vitambulisho 217. Umeshatudanganya. Umetuambia, umemwambia Bwana Simba alete vitambulisho. Bwana Simba hujamwambia, hajui funguo zilipo, hajui chochote. Na kuonya. Nenda kalete vitambulisho 217. Na nakuacha uende kwa uhuru. Nenda, tunakusubiri hapa. Kalete vitambulisho 217. Na hela umeshaweka benki kiasi gani? Vitambulisho vingapi umeuza? 83 mara 20,000 ni shilingi ngapi?
1,660,000.
Umedeposit shilingi ngapi? Zote hizo amedeposit mratibu? Una uhakika ka deposit zote? Amedeposit 1,160,000. Tafadhali kalete vitambulisho 217. Kalete ndugu yangu, tunakusubiri. Lakini una hiari, unaweza kupotelea huko huko usirudi. Ni hiari yako tu. Mkurugenzi aje UCD hapa mjazie full tank gari. Sasa hivi aende kujaza mafuta pale full tank. Mweka hazina. Nenda kamjazie OCD full tank. Eh? OCD anayo? OCD. Naomba gari ianze kuzunguka. Kwa hiyo sasa hivi unaondoka, muite mtu akaenze. Wasubiri hao watu, twende kata zote za ukanda ule ili wote watoke na polisi wakalete vitu vyetu.
Habari yako? Ni mtendaji wa mtaa wa Shibula. Mimi niko ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Ilemela. Kuna vitambulisho unavyo hapo vya wajasiriamali wadogo wadogo. Una vitambulisho vingapi ambavyo vimebaki vya wajasiriamali wadogo? Au ulikuwa na 37 umewasilisha 10. Umewasilisha kwa nani hivyo 10? Ah, mtendaji wa kata. Kwa hiyo unadaiwa vingapi hapo? Umebakiwa na vitambulisho vingapi? Au umebakiwa na vingapi ambavyo unavyo? Acha ulivyomkabidhi mtendaji. Nakusikia. Umebakiwa na vitambulisho vingapi wewe mwenyewe? 17 ndio unavyo. Kwa hiyo unavyo hapo sasa hivi.
Vingine unamtambua Bwana Benjamin?
Ndio.
Umemsikia akasemaje?
Akasema amekabidhiwa vitambulisho 37, lakini amewasilisha vitambulisho 10.
Ehe. Fedha ya vitambulisho 10 kawasilisha kwako.
Ndio. Anasema kawasilisha kwangu.
Umemsikia mwenyewe na namba umetupa mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake katika 37 vimebaki 27.
27.
Kasema yeye anabaki anavyo vingapi? Alivyobaki navyo mkononi.
10 na kasema 17.
Kwa bado kuna vingine 10.
Mkuu, kama mimi nilivyosema
Mimi na wewe ndio tuna mimi natembea mitaani lakini nakuta na watu wengi. Kwa hiyo mimi hata sura yako kama niliwahi kuiona sikumbuki, ndio nimekuona leo hapa. Kwa hata huyu mtendaji kama nimewahi kukutana naye, naweza kuwa mitaani nimekutana naye lakini mimi simjui. Kwa hiyo haiwezekani ukasema mimi nina tatizo. Na kila kitu hapa mnasema wenyewe. Kwa hata wewe umemtaja mwenyewe, namba umetupa mwenyewe, tumempigia ukiwa hapa, amejibu mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana bado tunafanya mzaha na hili zoezi. Kama tumefika hapa bado tunadanganyana, tunaambizana hadithi za uongo. Mimi nafikiri OCD mweke kwenye gari hiyo dada. Kwa sababu sasa hata hatujui exactly tatizo ni nini. Maka idadi anayotupa ni ya uongo, idadi anayosema mwenzake ametupa simu ni ya uongo. Sasa tukusaidieje sisi?
Inaarifiwa zoezi kama hili limefanyika wilayani Ukerewe ambapo inadaiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 13 kutoka mifukoni mwa watendaji na wengine kushindwa kulipa na hivyo kuishia kuwekwa kizuizini na jeshi la polisi.
Ndugu zangu, hili zoezi wala haliko kwenye kumtarget mtu. Ni kwamba tu imethibitika kwamba watu wanauza vitambulisho wanakula pesa. Imethibitika kabisa. Tumetoka Ukerewe asubuhi hii, watendaji tumewaita kwa mara moja, wametoa milioni 13 mifukoni, na tumeacha wachezaji watano wako mahabusu leo siku ya tano, na wameshindwa ndugu zao watendaji wote wameshindwa kuonyesha vitambulisho, wameshindwa kutoa fedha. Sasa vitambulisho wameuza na fedha wamekula. Kwa si kitu ambacho yani tumekijaribu, tumekithibitisha. Na tulikuwa kila siku namwambia Mheshimiwa DC na mkurugenzi, haiwezekani Ilemela ikawa ya mwisho kwenye vitambulisho, haiwezekani. Hizo hesabu zinakataa kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, zinakataa kwa population iliyoko hapa, kwa mazingira ya kimjini yalivyo, haiwezekani. Na leo tena narudia kukwambia Mheshimiwa DC na mkurugenzi, hata ukusanyaji mapato wa Ilemela kila siku nawaambia fedha nyingi zinaibiwa na kuliwa. Hiki tunachokiona kwa vitambulisho ndio kinatokea hata kwenye ukusanyaji mapato. Ilemela ni halmashauri itakiwa kuwa mbali sana, manispaa itakiwa kuwa mbali sana, lakini nimekuja leo, ndio maana nimeamua hata muda huu tukae ili mpate message, na kama watu wazima mjue kwamba huwa hatusemi tu kwa kukurupuka. Tumegundua hili na leo tumekuja tuwathibitishie nyinyi wenyewe.
Bila shaka hatua hii ni sehemu ya kupenyeza ujumbe wa onyo kwa watendaji wengine wasiokuwa waadilifu katika zoezi la kuuza vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo. Hii ni GSengo TV.